Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Naitwa mtumishi Amani Banza. Nimepata neema ya kuzungumza na we neno la Bwana jioni ya leo. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Na bila kukawia, tusome neno la Bwana kwa kitabu cha Mwanzo sura 8 mstari wake wa kwanza. Tusome kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu akamkumbuka Nuhu. Na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua. Amen. Tuombe. Mungu, tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii unatupatia ili tuchangie pamoja na mpendwa neno lako. Utuwezeshe katika kutafsiri neno hili, umwezeshe mpendwa msikilizaji kupata fungo fulani katika neno hili ambalo utakalolitoa. Asante sababu hekima na maarifa na uweza vyote vinatoka kwako, kwa jina la Yesu, amen. Ndugu mpendwa, leo napenda tuzungumze juu ya neno ambalo linasema kukumbukwa na Mungu. Kukumbukwa na Mungu. Mahali ambapo tunasoma kwa kitabu cha Mwanzo, neno la Bwana liko linasema wazi wazi kama Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akamkumbuka Nuhu. Namna Mungu alivyomkumbuka Nuhu, hivi akukumbuke na wewe pia. Somo letu lina lengo tatu, na lengo la kwanza ni kukupa matumaini katika shida zote unazopitia. Kukupa matumaini katika shida na matatizo na migogoro unayokutana nayo. Lengo la pili ni kukujulisha kama uko katika ubongo wa Mwenyezi Mungu, hivi hawezi kukusahau. Na lengo la tatu ni kukujulisha juu ya wema wa Mwenyezi Mungu kwa wakati wote. Mungu yuko mwema kwa wakati wote. Wakati wa taabu, wakati wa shida, wakati wa magumu, wakati wa kuachwa pekee. Elewa kwamba Mungu ni mwema na yuko pamoja na wewe. Haleluya. Tunatazama kwamba Mungu alimkumbuka Nuhu aliyefanya siku 40 ndani ya safina. Ni siku nyingi. Na Nuhu alikuwa anaanza kujiswali kwamba je, maji haya yatakauka siku gani? Eske sitakufia humu na njaa? Eske hao wanyama hawatanigeuka humu na kunikula? Sijui namna gani wanyama walikuwa wanajengewa, lakini ni maswali ambayo mtu anaweza kujiuliza, sababu ukifungwa mahali pamoja zaidi ya mwezi mmoja inakuwa sawa vile uko ndani ya prison. Kwamba Nuhu alianza kukata matumaini kwa siku 40, anajiswali siku 40 zinaenea, nini itakayotokea? Lakini ghafula siku 41 ilipofika, akajikuta kwamba maji yanakauka, safina inatua kwa mlima, na akasema abarikiwe Mungu kwa sababu amenikumbuka. Nuhu akamtolea Bwana zabihu nzuri sana. Mungu akafurahia zabihu hiyo na akasema, kupitia upinde huu ambao nimeweka kama vile alama, Nitakuwa nikiuona nakumbuka mwanadamu, na hivi dunia sitaigarikisha tena kwa maji. Mungu akukumbuke na wewe, afanye agano jipya, agano mpya na wewe, na hiyo mateso na taabu zinazokupata zisikupate tena kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Katika somo hili mtu anaweza kujiuliza maswali mawili makubwa, na ni yale maswali ndiyo tutakayozungumzia siku ya leo, na ndiyo itakonstitue maneno ambayo tutakayosema majibu kwa yale maswali, na hapo tutakuwa tumepunguza. Swali la kwanza ni je, Mungu aweza kumsahau mtu? Je, Mungu aweza kumsahau mtu? Sababu inasemeka kwamba Mungu akakumbuka Nuhu. Je, Mungu alimsahau Nuhu? Swali la pili ni kwamba Biblia inaposema kukumbukwa na Mungu inamaanisha nini? Biblia inaposema kukumbukwa na Mungu inamaanisha nini? Basi twende kwa swali la kwanza. Je, Mungu aweza kumsahau mtu? Tunapofungua Biblia takatifu katika kitabu cha Isaya 49 mstari wa 15, neno la Bwana linasema waziwazi kwamba yawezekana mwanamke kumsahau mtoto aliyezaa, lakini Bwana hawezi kusahau aliye wake. Yawezekana mwanamke kumsahau mtoto aliyezaa. Sisi sote tunajua namna gani wamama wanakuwa na affection kubwa kwa watoto, lakini neno la Bwana linasema yawezekana, ingawaje mama anakuwa na affection namna gani kwa mtoto, yawezekana amsahau mtoto wake. Ça peut arriver, inapasha fika na msahau. Wakati wa kulala anasinzia, anasahau mtoto, atamkumbuka tu wakati analia, mama ninyonyeshe, ndipo anakumbuka. Mama anaweza changanyikiwa na mambo ya dunia na anaacha watoto katika mji wa Goma na anaenda jielekeza sijui Walikale, mwaka 1, 2, 3, 4, 5, anasahau watoto wake na anajikaza kabisa kusahau vizuri vizuri, malgre affection ambayo anaweza kuwa nayo, lakini Bwana hawezi kusahau walio wake. Ni kwamba Bwana hawezi kutusahau. Kumbe Bwana hawezi kutusahau. Sasa ikiwa mama anasahau wa baba, sasa ni hatari, wa baba wanasahau sana, kwa sababu tunatazama sana wakati mke wa mume fulani anafariki, wa baba wengi tunashindwa kuvumilia hata hiyo tukio. Na wakati mtu anaenda kumchukua mke mwingine, anaoa mwanamke mwingine wa pili, haijalishi amemuoa kihalali kidini ama amemuoa halali kiserikali, lakini yule mwanamke anafika na ikiwa na roho mbaya anawatesa watoto, na inafika wakati bwana anajikuta kati ya maswali mawili: je, nibaki na mke ama nifukuze watoto? Na wakati fulani anawatuma watoto waende kwa wandugu wa jamaa, na huko wanateseka. Ni kwamba wababa tunasahau sana watoto, wanawake wanajikaza, na Biblia imesema yawezekana wasahau. Sasa sisi wanaume ni hatari sana, ni kwamba tunasahau tena zaidi kupita wanawake. Ila Mungu, hata wale watoto wamesahaulika na wazazi wao, neno la Bwana linasema Mungu hawezi kuwasahau, sababu nao ni watu. Mungu hawezi kusahau walio wake. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu hawezi kusahau walio wake. Na sasa tuko tunazungumza juu ya neno linasema kukumbukwa na Mungu. Hii kukumbukwa na Mungu inasolevea swali ya kusema sasa, kama tutakumbukwa na Mungu, je, Mungu alitusahau? Ili Biblia iseme hivi, Mungu akamkumbuka Nuhu. Na ukienda tena pale Kwa Mwanzo 21 mstari wa kwanza neno la Bwana linasema pia kwamba Mungu akamkumbuka Sarai katika utasa wake na akampatia mwana. Je, Mungu alikuwa amemsahau hiyo miaka 89 yote? Haleluya. Ila napenda ujue kwamba Mungu hawezi kumsahau mtu. Sasa Biblia inaposema Mungu akamkumbuka mtu inamaanisha nini? Mungu akamkumbuka Nuhu, Mungu akamkumbuka, Mungu akamkumbuka, inamaanisha nini? Ni sherti jambo la kwanza tujue kwamba kuna matukio fulani, kuna majaribu, kuna mapito, kuna shida ambazo zimeamriwa tayari na Mungu. Hizo mapito yanaamriwa katika nyakati fulani, yanaamriwa kwa urefu wa muda fulani, na ni sherti mtu ayapitie. Tukumbuke wana wa Israeli wanapitia utumwa wa miaka 430 sababu tu Abrahamu hakukesha juu ya sadaka, na hao wanajikuta wanazaliwa, wanakomaa katika utumwa, wanakufa kizazi cha kwanza na cha pili na cha tatu katika utumwa, na cha nne kinafika nacho wanakufa katika utumwa, alafu wanaanza kizazi chengine cha tano miaka 30, ndipo Mungu anakuja kuwakumbuka. Katika hii nyakati zote, katika hizi shida zote za miaka mingi, watu walijiswali, je, Mungu ametusahau? Walifunga vipindi, waliomba, lakini Bwana alikuwa anajua kwamba niliamuru kwenu kupitia babu yenu ama kupitia ancetre wenu, niliamuru kwamba ni sherti kizazi chake kiende utumwani miaka 400. Na sasa wanaongezewa wengine miaka 30, sababu ni adhabu ambayo ilikuwa imeamriwa tayari na Bwana aliitamka na ni sherti aitekeleze. Sasa inatekelezwa kwa watu, lakini baada ya siku nyingi, wakati muda wa Bwana unafika, anawakumbuka. Ni kwamba unaweza pitia mateso siku nyingi, shida siku nyingi, lakini leo ninaomba Bwana akukumbuke. Kipindi chako cha mateso kisirefushwe. Kipindi cha wana wa Israeli kilirefushwa kwa miaka 30 yengine. Ni kwamba kumbe kipindi nacho cha shida za mtu kinaweza refushwa. Tunaona wana wa Israeli safari yao ya kwenda Kanaani ambayo ilipasha kuwa ya siku 12 kulingana na vile utafiti unasema, wakafanya miaka 40 ndani ya jangwa. Mateso yao yakarefushwa. Sababu gani? Sababu ya manunguniko, sababu ya ibada za sanamu, sababu ya kutotambua matendo makubwa ambayo Bwana amewatendea. Katika shida unazozipitia, unapoingia katika mtego wa manunguniko, unapoingia katika mtego wa kuanza kumkufuru Mungu, wa kutupilia maombi, wa kutupilia kumtegemea Bwana na kulitii neno lake, yawezekana kumbe kipindi chako cha mateso kirefushwe sababu haukutii Mwenyezi Mungu na haukumshukuru kwa matendo makubwa aliyokutendea. Mungu wetu atusaidie sana. Kipindi chao kinarefushwa miaka 40 jangwani, alafu Mungu anakuja anawakumbuka na anawaingiza katika nchi ya ahadi, sababu alikuwa amelapa hiki kizazi hakitaingia katika mji wa Kanaani, isipokuwa wale watoto ambao mko mnanungunikia ni wale watakaoingia. Mungu wetu atusaidie sana. Kipindi cha matatizo cha magumu kinaweza kurefushwa sababu tumesimama tu vibaya, kama wana wa Israeli wale waliofanya utumwani miaka 430 jangwani, namo wakaongezewa miaka 40. Hawakujua matendo makubwa ya Mungu, wakasahau mana, wakasahau maji waliokunywa jangwani, wakasahau namna Mungu aliwatendea na kuwavusha bahari ya Shamu. Alafu Mungu akakasirika na akarefusha magumu yao, na alipowakumbuka Mwisho walitoka utumwani. Na wewe nataka Mungu akukumbuke, lakini katika matukio na matatizo tunayopitia usimsahau Mwenyezi Mungu, sababu yuko pamoja na wewe. Nataka Bwana akukumbuke na afupishe kipindi hicho cha mateso ambacho unaopitia. Haleluya. Sababu ikiwa kipindi kinaweza refushwa, ni kwamba pia kipindi kinaweza fupishwa, sababu Yesu alisema kwamba ikiwa siku hizo za ziki kubwa ya baada ya unyakuo wa kanisa hazingefupishwa, ni kwamba hakuna hata yule ambaye angeokolewa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana afupishe magumu na mateso yako na akukumbuke katika hiyo jaribu, sijue ni ya nyakati ngapi, sijue ni ya muda ngapi. Bwana akukumbuke na akutendee mema. Haleluya. Hili somo linatufundisha kwamba Mungu ni mwema hata wakati wa shida, na tusimtupilie, tuendelee kumtegemea na tutaona ni yeye atatujia kwa msaada. Hili somo pia linatuonyesha kama Mungu ndiye suluhisho kwa matatizo yetu. Hivi Mungu akukumbuke, uelewe kwamba Mungu iko sovereign, anafanya yale yampendezayo. Mungu wetu abarikiwe sana. Amen.